Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu, Khadija Kopa na mtoto wa kaka yake na Zuchu. Mange Kimambi amekuja kuposti ushahidi ambao nimekusogezea hapo chini, lakini amekuja akaandika moja ya ujumbe kuhusiana na issue hii, kuhusiana na vita hii, kuhusiana na vuguvugu hili. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja akatia neno, kwa nini Zuchu anamkataa mtoto wa kaka yake? Mama yake na Zuchu, kwa nini anamkataa mtoto wa kaka yake? Hebu tuacha tunukuu kile alichokiandika Mange Kimambi kuhusiana na familia hii ya Khadija Kopa. Mange alianza kwa kusema kwamba mama wa mtoto wa Omary Kopa alia na Zuchu. Mama wa mtoto wa Omary Kopa alia na Zuchu na mama yake Khadija Kopa kwa jinsi wamemtupa mtoto wa Omary Kopa. Mtoto anakosa mpaka school fees, inabidi asaidiwe na wasamaria wema. Oh, hey, mambo mazito kweli kweli. Akaendelea kwa kusema kwamba alafu watoto wanaokataliwaga wanavyojua kufanana na baba zao. Sasa mtoto mpaka kipaji cha ukoo kapata. Zuchu na mama yake bado hawamtaki mtoto. Je, sababu za Zuchu na mama yake kumkataa binti wa marehemu Omary Kopa ni nini? Basi usikose kufunguka na Ray Talks ya wiki hii, maana tumekaa chini na wahusika wamesema yote. Ila Mungu mkali aise, ona Zuchu naye kapata wakwe na mawifi wenye tabia kama zake na mama yake. Nyie calling is a lily. Nyie calling is a lily. Akamalizia hivyo Mange wa Kimambi anakuambia Zuchu amepata wakwe wenye tabia kama zake na mama yake. Kama zake na mama yake. Sasa hapa inazungumziwa familia ya Diamond Platnumz. Lakini kwa nini Zuchu amkatae mtoto huyu? Huenda kuna sababu na sababu ambazo zinasadikika, zinazungumzwa chini kwa chini ni kwamba mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa hawapatani na aliyekuwa mkwe wake. Lakini mtoto mpaka kufikia hatua ya kukosa school fees, jamani, ni jambo zito sana, mpaka anasaidiwa na wasamaria wema. Moja ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mashabiki mbalimbali na wao pia wakaja kutia maoni yao, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Omary Kopa huyo hapa kamwili hadi masikio, jamani, Mungu mkali sana. Lakini huyu mtoto anajua kuimba, ukisikia tu sauti kama unajua mziki lazima nywele zisisimke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alinunua wigi la milioni 12, wai asimsaidie shangazi mtu anti yake hata milioni 5.5 jamani, ili apate school fees jamani. Huu ni ubinafsi mkubwa sana. Uwe hii familia yako ikibarikiwa na wewe wabariki wengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu mama kwani si amlete mtoto mpaka mama yake na Zuchu? Lakini shida yetu tunazaa kwa kutojiamini. Shida yetu tunazaa kwa kutojiamini. Wewe ukiamua kuzaa jipange kupambana na kila kitu. Ukiamua kuzaa, yani wewe jipange kupambana na kila kitu. Jambo lolote ambalo litatokea, jipange kupambana nalo. Jikubali wewe mwenyewe kwamba hiki kikitokea nitajua nitapita njia gani ili niweze kumsaidia mwanangu. Lakini ndio hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu wigi za milioni za mamilioni, anti yake anashindwa kumsaidia kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asa mtoto jamani, da hii dunia tutafuteni hela kwa ajili ya watoto zetu. Ndugu wa siku hizi hawana msaada wowote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukijua kukataliwa na wakwe sasa ndo huku wameamua kumkataa kabisa. Lakini Mungu amempatanisha na familia ambayo na yeye pia malipo atakuja kuyaona hapa hapa duniani. Naambiwa Zuchu Amekutanishwa na familia ambayo siku yoyote atalipwa akiwa hapa hapa duniani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.